Jamani, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mibaraka. Mbona sioni kama mmefuraha? Sioni kama mna furaha. Mna furaha kweli ama bado mnaogopa corona? Hata nimeona mkifuata utaratibu wa kukaa ni sentimita, ni mita 1 ama ni ngapi? Bwana atawalinda. Haleluya. Atawalinda. Tuendelee kumuomba, ila tusipuuzie kanuni za afya ambazo serikali na kanisa zinazihimiza tuweze kuzifuata. Unajua kule China kulikuwa na daktari Mchina ambaye alionya serikali, jamani, kuna virusi hivi vinaonekana vitaleta hatari. Serikali ikampuuzia ya China na hata ilimsababishia matatizo. Baada ya muda fulani ugonjwa ukawa kweli, na wakamkumbuka yule daktari, lakini na yeye daktari nasikia alifariki na corona. Kwa hiyo tusipuuzie kabisa mashauri haya ambayo tunapewa. Sisi sio bora zaidi ya wenzetu kule ambao tayari nchi jirani tu tumeshasikia Kenya tayari wagonjwa karibu wawili wamefariki na corona. Sasa hao ni majirani tu hapa. Unadhani sisi ni bora zaidi ya wao? Hapana. Kwa hiyo tufuate mashauri ya afya, na wale ambao ni matabibu katika kanisa letu hili, nadhani kesho watumie pia muda huo kufundisha, na Mungu akijalia nitatumia muda mwingi pia kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo umeichagua tuweze kuendelea kujifunza maneno yako matakatifu yanayotubariki. Naomba Bwana tena uweze kuwa pamoja nasi. Bariki kila mmoja wetu, na mimi uniweke msalabani, unitumie kama chombo, na watoto wako waweze kuona kupitia kwangu. Tubariki sote jioni ya leo na masaa haya matakatifu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Wapendwa, mpaka sasa hivi mimi nina imani kabisa tumeelewa maana ya msamaha na tumeelewa maana ya kuombeana msamaha sisi kwa sisi. Msamaha ambao sio wa kisingizio, msamaha ambao sio haki yetu, lakini msamaha uliothabiti, uliojawa na upendo wa kweli kutoka kwa Kristo, msamaha ambao unaleta upatanisho wa kweli. Bwana asifiwe. Kwa kadri ya uwezo ambao nimekuwa nao, nimejaribu kuwaelekeza katika siku zilizopita juu ya kuweza kupatiana msamaha, kusameheana. Na kwa kweli kuishi katika chuki haikusaidii. Yaani haikusaidii. Hakuna faida ya mtu kuishi katika chuki. Hakuna aliyekuwa na faida, aliyepata faida. Ila ninachojua amepata hasara. Hasara hapa duniani na hasara katika uzima wa milele. Kwa sababu amepotea. Maana mtu ambaye wewe unaishi tu kwa kugombana na watu, wewe unaishi tu kwa kuchukia watu, unaishi kwa kuwafanyia watu mabaya, unadhani hiyo spiriti ni ipi? Ni ya Mungu? Sio spiriti ya Mungu, ni spiriti ya shetani. Kwa sababu sasa wewe umekuwa balozi wa kueneza mabaya badala ya kuwa balozi wa kueneza yaliyo mazuri. Tumejifunza ya kwamba lazima tuweze kuwa mabalozi, mabalozi wa Yesu Kristo, sio mabalozi wa shetani. Kwa hivyo hata mpaka jana tumejifunza kuwa mabalozi wa upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ninategemea kwa kanisa hili la Msasani, nimesikia habari njema Hili kanisa ni moja katika makanisa manne yaliyoko hapa mtaa wa mnaita Mikocheni. Ni moja ya makanisa ambayo yana mahudhurio mazuri. Kwa hiyo wale ambao wamerudi nyuma, tutumie nafasi ya wiki hii kuwafuata, tuwafuate, tukawaambie, tukawaombe msamaha, tuombeane msamaha. Na mimi ninawakumbusha, angalia kinywa chako. Kinywa chako ndicho sababu ya mambo yote. Mdomo, Si kila wakati ni wakati wa kujibu. Si kila hoja ni hoja ya kuijibu. Si kila wakati ni wa kuzungumza. Wakati mwingine ni muhimu tu ukanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juu ya wale ambao wanatukosea ama tumewakosea, kwa sababu hujui jinsi ambapo tunawaumiza. Tumejifunza mifano mizuri jinsi ambavyo Yesu aliwahudumia kina Peter, kina Yuda, ambao kimsingi walimkosea Yesu, lakini Yesu aliwavumilia. Haleluya!
Amen.
Aliwaonyesha upendo. Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaumiza, ila Yesu marudi yake hayakuwa ni adhabu. Marudi yake yalikuwa ni ya wanafunzi, kama vile watoto wadogo wanavyojifunza kutoka kwetu. Mtoto usimfanyie marudi ya kumwadhibu. Kwanza tumeona adhabu sio marudi, tulijifunza wiki hii, maana adhabu ni sheria. Sasa mtoto mdogo ukamwekea sheria, unafikiri atajifunza? Unampiga kila wakati, unafikiri atajifunza? Anajenga uoga, anajenga uadui, hofu, hawezi kukueleza yale ambayo yanamkabili. Ndio maana tumekabiliwa na jamii ya watoto walioharibiwa na watu. Kwa hivyo tujifunze, tuwe na marudi ya kujifunza miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunapotoa msamaha tutoe msamaha wa kweli kama ambavyo Yusufu alitoa msamaha wa kweli. Na leo tutamuona tena Yusufu alisamehe kwa kweli kabisa, kwa kuleta faraja. Kama angekuwepo na hasira na nia mbaya kama walizokuwa nazo ndugu zake, ninaamini angeendelea kuleta vita zaidi badala ya kuleta amani. Kwa hivyo, wapendwa, tujifunze, tuyafanyie kazi yale ambayo tumejifunza wiki hii, na kesho tutakuwa tukimalizia asubuhi. Somo la jioni nitalifundisha asubuhi, nitalifundisha vizuri tu. Naomba Roho wa Mungu anisaidie, maana ni masomo mazuri kabisa ambayo nadhani yataendana na hii siku ya maombi, siku hiyo ya Jumamosi ya kesho ambayo masaa machache inaingia. Somo la leo linasema kwamba mtu ambaye ni vigumu kumsamehe. Nilipata wakati mgumu kulielewa hili somo. Kwa kweli masomo ya wiki hii nikiri ni magumu. Nikubali kabisa ni magumu. Yaani kuyaishi ni ngumu bila Yesu. Kuyaishi ni ngumu. Unaweza ukawa kama Farisayo tu, ukajifunza habari ya msamaha vizuri na ukaieleza vizuri. Si inawezekana? Na Mafarisayo walikuwa hivyo na Masadukayo. Kuna mtu mmoja alisema kuijua Biblia haitoshi, lakini kuishi, yani kuijua Biblia pekee yote haitoshi, ila kuishi kulingana na kile unachokifahamu ndio itakuwa sawa. Kwa hivyo tunahitaji kwa kweli, kama ambavyo nimesema, Roho wa Mungu atusaidie. Mtu ambaye ni vigumu kumsamehe ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Hebu jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri.
Na leo hamtaki kuniangalia, kwani ni korona inawasumbua? Mtu ambaye ni vigumu kumsamehe ni wewe mwenyewe. Sema ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe. Mimi hapa, wewe hapo. Wewe ndio mtu ambaye kwa kweli ni vigumu kujisamehe nafsi, eh? Kujisamehe sisi wenyewe. Rahisi sana kumsamehe mtu, eh? Lakini ni ngumu sana kujisamehe mimi. Inaonekana ni somo ambalo kama ni jipya, hata mimi kwangu ilikuwa kama jipya. Nilikuwa nafahamu, lakini nadhani leo nimelielewa zaidi vizuri. Na nadhani na wewe utalielewa vizuri zaidi. Sio rahisi kujisamehe. Kuwa na msamaha wako mwenyewe binafsi. Kwa kweli kuna faida ya kujisamehe wewe mwenyewe. Kuna faida. Kama utashindwa kujisamehe wewe mwenyewe, utaishi maisha ya hatia. Na hii itatokana na wewe kutumia nguvu zako wewe mwenyewe kujipatia msamaha. Maana hata ule msamaha unaoutoa unakuwa hauna uhakika na msamaha unaoutoa kwa wengine. Na kwa hivyo utakuwa unajiuliza maswali mengi. Hivi Mungu kwanza amenisamehe mimi? Hivi kweli Juma amenisamehe? Hivi mzee wa kanisa amenisamehe? Hivi rafiki yangu yule amenisamehe kweli? Yaani amekukosea na umemwomba msamaha ama amekuomba msamaha, lakini bado hauna uhakika kama amekusamehe. Unajua sisi sote wanadamu, sisi sote tukianza Mwanzo, tulipoanza kitabu cha Mwanzo sura ya 3, sisi tulimkosea Mungu. Ama kweli si kweli?
Kweli.
Tulimkosea Mungu sisi sote. Makosa yetu yakatufanya kuwa ni wadhambi. Na tuliona Adam na Hawa walifikia hatua walikuwa na hofu sasa. Maana unapotenda dhambi unakuwa na hofu, unaanza kuwa na hofu. Maana yake unaanza kuwa na hatia ndani yako, unajisikia mwenye hatia. Na hii ni nzuri kwa sababu unapojisikia kuwa na hatia ni hatua nzuri za kuelekea kwenye kujifanyia revival. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mtu ambaye aoni hatia ya lile analolifanya kama ni kosa, alioni kuwa ni kosa, huyo mtu muogope sana, anahitaji maombi. Yaani umemfanyia mtu jambo baya, alafu huoni kama hilo jambo ni baya, unaona kuwa ni sahihi. Kama tulivyoona kile kisa cha yule mwanaume alikuwa anampiga mume wake, anampiga mke wake. Mke wake tu alikuwa anaendelea kumwombea, maana aliamua kuwa balozi wa upatanishi. Kwa hivyo walikuwa wakijaribu, pamoja na kusikia hiyo hatia, walikuwa wakijaribu kujisamehe wenyewe, kutafuta njia za kujisamehe wenyewe, lakini walishindwa. Wakasahau yuko Mungu wa mbinguni ambaye amekwisha kutoa msamaha hata kabla wao hawajajua chochote. Ili fungu sikulisoma, wewe fungua Waefeso sura ya kwanza na aya 4. Unajua hata kabla ya dhambi haijaingia hapa duniani, Mungu alishaandaa kila kitu kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Waefeso sura ya kwanza. Najaribu kufundisha hapa ili mnielewe, kwa sababu naamini nikihubiri hamtonielewa.
Kuanzia mstari wa 3 wa Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hivyo unajua Mungu ndiye aliyeweka kwenye bustani ya Edeni pale. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye aliyewaumba. Kwa hivyo Mungu alishajua huyu, ndio maana akamwambia tu usile haya matunda, siku utakapovunja tu kuna kitu kitatokea kwako, lakini mimi nilishaandaa mpango wa kuweza kukomboa wewe. Bwana asifiwe. Nilishakusamehe. Sasa uko na huyu baba yako wa mbinguni. Hivi kwa mfano mtoto akiwa kwenye nyumba pale, mtoto ambaye kwa kweli ameonyesha upendo vizuri na baba yake ametitiwa vizuri, unadhani akikosea atakimbia? Si atafuata mzazi wake? Ataenda kumwambia baba yake ama mama yake, mama, nimekosea. Lakini kama ulikuwa una mistreat, hawezi kuja kwako. Sasa huyu mwanadamu Adam na Hawa wakasahau hili kwamba wana baba yao wa upendo anayewapenda sana, wakaanza kuishi katika hatia, katika mashaka, wakawa wanahofu, hivi Mungu atatusamehe kweli? Kumbe Mungu alishawasamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishawasamehe, ni wao tu walitakiwa waanze kujisamehe wao wenyewe, wajiamini kwa kujisamehe wao wenyewe. Na miaka 2000 iliyopita Yesu Kristo alilitenda hili kwa wanadamu wote. Yaani wewe dhambi unaoifanya hapa tayari ilishasamehewa. Cha muhimu ni wewe kuanza kujisamehe wewe mwenyewe. Anza kujisamehe wewe mwenyewe. Yaani unaanza kujisamehe, kukubali kuwa mimi ni mkosaji, nimekosa, na kuwa na uhakika kabisa, thabiti kabisa. Hivi mnanielewa jioni ya leo? Ndio maana katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, leo hiyo ndio tunaanza nayo, ina maneno mazuri ya kututia moyo hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na aya 9 inasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha udhalimu wote. Kwa hiyo Adam na Hawa walipotenda dhambi, kwa sababu walikuwa na baba yao mwenye upendo, hawakupaswa kuishi kwenye hatia, walipaswa kuungama dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Walipaswa kuziungama kwa dhati, kujisamehe wao wenyewe, kujiomba wao, yaani kujisamehe wao, kuungama dhambi zao, na Mungu alikuwa tayari kuweza kuwasamehe. Maana msamaha ulishaandikwa tayari kwa ajili yao. Unajua kile kinatusumbua ni hatia, ni hofu. Hofu, hofu. Tunaishi kwa hofu. Hata corona, ingawa tunaye Mungu ambaye anaweza kutuponya, lakini watu tunaishi kwa hofu. Si mnaona? Yuko Mungu wa mbinguni, ila watu wanaishi kwa hofu kabisa, yaani hofu kana kwamba wengine hawana Yesu, wamekosa matumaini kabisa, na yuko Yesu. Hivi mimi nataka niwaambie, tuongee tu ukweli hapa. Hivi wanataka kuniambia sanitizer hiyo unanawa na kila kitu? Hivi wanataka kuniambia kama Mungu akiamua huwezi kupata huo ugonjwa, utashindwa kupata? Utaupata. Ni neema tu ya Mungu. Ni neema tu ya Mungu ambayo inatusaidia tu, inatulinda, na tuendelee kumuomba, tufuate hizo kanuni za afya na kila kitu, lakini tukumbuke Yesu ndiye anayetulinda. Biblia inasema kama walindao Bwana asipolinda mji, wakesha walindao wafanya kazi Nimezungumza Kiswahili sahihi hicho? Kwa hivyo kama Mungu hayuko ndani ya moyo wako, Mungu hawezi kuzungumza ndani ya moyo wako. Kama hujamkaribisha huyu Roho wa Mungu, hauwezi kujisamehe, hauwezi kuwa na uhakika, hauwezi. Lakini Mungu akiwa ndani ya moyo wako na ukatambua na baba yangu wa upendo anayenipenda, utaziungama hizi dhambi, utazichukua hizi dhambi, utazipeleka kwa Kristo, na Kristo anasema tayari mwanangu, nilishakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wewe basi utahesabiwa kuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Turudi tena kwenye fungu letu kuu la wiki nzima. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, sorry, sura ya 5. Leo tutasimama kwenye mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 10 na 17. Kesho mkiona nachelewa chelewa mwe mnanisomea. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, hata imekuwa, hata anza hapo, unaona inasema hata imekuwa mtu akiwa, unajua mtu ni nafsi, eh? Mnanielewa vizuri? Yeah, ni nafsi iliyo hai. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Naomba pia mnisikilize vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni wanadamu. Kwa kweli sisi ni wanadamu wa dhambi. Na hili fungu linatushauri, linatupa matumaini ya kule tulikotoka. Tulikuwa wezi, tulikuwa waongo, tulikuwa wasengenyaji na mambo mengine, tulikuwa wachawi. Galatia sura ya 5 mstari wa 18, 19 mpaka na 20. Matendo ya mwili. Tulikuwa tukiongozwa na mwili, tukitenda haya yote. Lakini sasa tumekuwa wapya kwa kujawa na Roho wa Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Galatia hiyo sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Tuna amani, tuna upendo, tuna furaha na mengine yanayofanana hayo. Sasa kama wanadamu tunaishi katika ulimwengu huu wa dhambi, mara nyingi kama wanadamu tunakosea, haimaanishi hatuweza kutenda dhambi. Lakini kama tukitenda dhambi, tukumbuke tunaye muombezi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaye yule ambaye amekwisha kutusamehe kwa hiyo dhambi. Na kwa sababu tunaye baba yetu anayetulea vizuri, ambaye ametupatia kumbatio, amefungua mikono kwa ajili yetu. Tunapoishi katika hii safari ya dunia hii, ikifikia mahali nimeanguka, sikimbii tena, sikimbii kama ilivyokuwa kwenye Adam anamkimbia Mungu. Sasa ninamfuata huyu Mungu. Ndio maana hiyo Efeso 1:4 inasema kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, Bwana alitukomboa na kututoa katika hatia ili tuende katika pendo la Kristo. Bwana asifiwe. Yaani wewe sasa, kwa sababu baba yako wa mbinguni amekukumbatia, Yesu amekukumbatia, amefungua mikono yote kwa ajili yako. Sawa sawa, mnanielewa wapendwa, eh?
Amen.
Yale ya zamani umeyaacha, umeanza kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo kwa sababu una baba yako ambaye amekulea vizuri, hauna hofu ya kuzungumza naye, hauna shida yoyote. Katika hii safari ya kuelekea mbinguni unaweza kujikwaa. Baba yako anakuangalia, anakushika mikono. Anakushika mikono. Bwana asifiwe. Anakwambia njoo tu, najua wewe ni mwanangu. Na hata alimuona Peter, alimuona Yuda, anakufahamu na anafahamu changamoto unazozipitia hapa duniani. Ila anasema sasa mimi nakushika mkono. Nipo hapo kwa ajili yako. Ngoja nitoe mfano mwingine.
Nadhani mnanielewa zaidi. Najua vijana mnafahamu watu maarufu maarufu hapa duniani, si ndio? Nitolee tu mfano wa kuna mimi napenda sometimes kuangalia ngumi, eh? Boxers, eh? Wale wanapigana, eh? Napenda Anthony Joshua. Nasema tu ukweli, mimi sio mnafiki. Sasa wewe kama unafikiri kama ukiangalia hiyo ndio uendi mbinguni, shauri lako. Mimi nasema mimi pia napenda mpira wa miguu, Arsenal. Mimi timu yangu ni Arsenal. Hapa Tanzania mimi ni Yanga. Ila sio ya dini, sio dini ile mpaka nashindwa kwenda Sabato. Maana wengine mnaacha Sabato mnaenda huko. Na at least hizi mmepewa holiday, si ndio? Mmepewa likizo. Bet. Yaani wewe Mwadventista unafanya bet. Shame on you. Beti ni dhambi. Mungu hakuweka wewe kuwa beggars. Stop being beggars. Fanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona mmenyamaza kimya? Ama wapo mnapendea beti hapa? Mmeweka na mikono hapo. Acha hiyo maneno. Sasa kuna mmoja anaitwa Mayweather. Mayweather, eh? Hajawahi shindwa mpira ngumi yoyote, hajawahi shindwa. Aliweka picha ya mtoto wake na yeye kwa Facebook. Akamwambia, wewe ni mtoto wangu nakupenda sana. Tambua hili, niko na wewe katika hali yoyote ile. Hata ukianguka nitakushika mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnanielewa vizuri? Hivi ndivyo Baba yetu wa mbinguni anavyotuambia.
Amen.
Mimi niko na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nakupenda na nimekufundisha upendo na nimekufa kwa ajili yako, nimekupatia kumbatio, nimefungua mikono hii yote. Hata ukianguka jifunze tu kujisamehe. Nishike mimi. Nitaendelea kuendelea kukumbatia mpaka dakika ya mwisho, hautoanguka tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwa hatia. Yesu alishazifia hizo hatia zote. Usiishi kwa hofu. Jifunze kujisamehe, jifunze kuisamehe nafsi yako. Na ukiweza, kwa sababu kama una uwezo wa kujisamehe wewe mwenyewe, ni rahisi kuwasamehe wengine. Na hutakuwa na mashaka kwamba hivi nimesamehe ama sijasamehe. Wengine tujifunze yule ndugu yetu Edward, Donnie Advent Johnson, yule aliyeishi tangu 1884, mimi nikiwa na mwaka mmoja, gerezani kwa kumuua mke wake, kwa kumchoma kabisa. Wakati anapatiwa hukumu yake sasa tarehe 26 Mei 2019, kitu ambacho alisema tu kimoja, ninajua Baba yangu wa mbinguni umenisamehe na niko tayari kwa lolote.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na alifanya kazi, hakuna ambaye alifanya kazi magerezani kama yeye. Mpaka kanisa lilimtambua la Waadventista. Sio Waadventista tu, na wengine wote. Kwa sababu alikuwa anajua hata kama alikuwa anaanguka, anajikwaa, yuko baba yake wa mbinguni ambaye amefungua mikono kwa ajili yake, amemkumbatia. Kwa hiyo alishajisamehe yeye mwenyewe, akawasamehe wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu wakaona kabisa huyu hastahili kuuawa, huyu anastahili kuwa mfungwa wa milele huko gerezani ahubiri injili tu. Lakini sheria ni msumeno za serikali. Rafiki yangu, jifunze kujisamehe wewe mwenyewe.
Amina.
Na kumbuka yuko Mungu ambaye anakuangalia hivi vizuri. Ngoja nitoe visa viwili alafu nimalize kwa siku ya leo. Turudi nyuma kwenye kisa cha Yusufu na ndugu zake. Katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 44 aya 30 mpaka 35. Lakini ukitaka kuelewa vizuri habari hizi za Yusufu, story inaanza ile Mwanzo 37 mpaka sura ya 50 ni fact. Inaeleza tu habari ya Yusufu. Inaeleza tu visa hivi ya Yusufu. Wengi mnafahamu vizuri. Kimsingi ndugu zake walitenda dhambi.
Walipanga kumuua. Huo ndio uhalisia, hakuna kitu kingine hapo. Isipokuwa ndugu yake mmoja anaitwa nani? Reuben, si ndio? Akasema hapana, haiwezekani, tusimuue, tumuuze. Na hilo lilikuja kwa Yusufu. Yusufu ndio alitamka hilo la kumuuza. Nani? Yuda, not Yusufu, Yuda. Na dhambi nyingine waliitenda, walimdanganya baba yao, nao kumwambia baba yao Yusufu amekufa. Maana walichinja mwanakondoo, kachukua ile kanzu yake alafu akaipeleka. Baba yao alihuzunika sana. Lakini katika maisha mimi nawaambia leo ndugu zangu, usiwatendee watu mabaya.
Amen.
Washiriki wa Masaki, nimezoea Masaki. Msasani, kule napo nilihubiri karibu si mara 4, si mara ngapi? Msasani. Usimdharau unayemuona ukamtendea ubaya hapo.
Amen.
Niliwaambia hii wiki, kila unayemuona ana udhaifu, kuna kitu maalum Mungu amekipanda ndani yake. Kila unayemuona anapitia machungu hapa duniani, kuna kitu maalum Mungu amekiweka ndani yake. Na huo uzoefu anaopitia huo, siku moja Mungu atamuinua. Kwa hiyo tujifunze, tusiwe mabalozi wa kuwatendea wengine mabaya. Ni dhambi. Ni dhambi. Wewe unaweza kuona tu ni makosa ya kawaida tu ambayo tumejifunza, mengine sio dhambi, lakini yanaumiza na yanapelekea kutenda nini? Dhambi. Kwa hiyo huyu ambaye walimdharau, mimi walimfanyia ubaya, kwa kweli Yusufu alikuwa na roho ya Mungu, eh? Alimuelewa baba yake wa mbinguni, eh?
Amen.
Alijisamehe mwenyewe, akawa na uwezo wa kusamehe wengine. Kwa wakati wako isome tena Mwanzo 45 aya 4 mpaka 15. Unajua walipoitwa ndugu zake akaanza kueleza, yani kwa roho nzuri kabisa, kwa roho ya upole kabisa, akaambia si kusudi langu wala si kusudi la Mungu kuwapatia ninyi huzuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Yalikuwa haya ni maneno kabla baba yao hajafariki, by the way. Yale maneno, ule ujumbe ulikuwa ni kuwasamehe. Ila hawa ndugu zangu waliishi kwa mashaka na hofu, hivi kweli huyu ametusamehe? Tena amejitambulisha, Yusufu anajitambulisha. Ikiwemo na Yuda yumo humo aliyeongoza shughuli yote kutaka kumwangamiza nani? Kumwangamiza Yusufu. Ameanza statement vizuri kujitambulisha na kueleza. Tena anasema huu ulikuwa ni mpango wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Lakini baada ya baba yao kufariki, unajua pia walikuwa bado wana doubt kwa sababu wao wenyewe hawakuweza kujisamehe. Walikuwa na mashaka, sasa huyu baba yake amefariki, sasa atatuua na sisi tena tuko hapa hapa, atatumaliza. Lakini naomba tufungue hiyo Mwanzo sura ya 50. Maneno ambayo yamejengwa siku hii ya leo. Mwanzo sura ngapi? 50 kuanzia mstari wa 15. Let me nianze tu kuanzia mstari wa tuanze tu mstari wa 15 inatosha. Anasema ndugu zake Yusufu walipoona kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Yaani kwa mara nyingine yote Yusufu aliyowatendea, hata mpaka kuwapa na chakula, eh?
Na statement ile ya msamaha bado walikuwa hawana uhakika kama Yusufu amewasamehe. Hii inatufunza kwamba wao wenyewe walikuwa hawajajisamehe, na kwa hivyo ilikuwa bado hata kimsingi hawajamsamehe Yusufu. Yusufu kwa kweli aliongoka. Wakatuma watu, mstari wa 16, wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akisema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walitenda mabaya. Sasa tukuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la matumaini. Yaani watu waliokutendea mabaya tena unawaambia msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Je, mimi ni Mungu? Mimi sina uwezo wa kusamehe. Mlipaswa kwenda kwa Mungu, mumpigie magoti, mumuombe awasamehe, muungame dhambi zenu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, ungameni dhambi zenu. Wao hawakufanya hilo. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, anawakumbusha, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Hii ni spirit ya Mungu. Hakuna neno la huzuni wala baya aliyowatamkia hawa watu. Sisi wengine waga tunasema, nimekusamehe lakini sitosahau. Nimekusamehe lakini ukirudia tena wewe utaona cha moto. Hiyo ni adhabu, sio marudi. Yusufu alifanya marudi ya wanafunzi. Nimekusamehe lakini Bwana, tukikuona tena ukifanya hivi, hujui kwamba hata wewe unayesema hivyo wewe pia utaanguka tu. Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Alafu mara nyingi wale ambao wanaonyesha wengine finga vidole ndio mara nyingi huwa ni wakosaji zaidi. Alafu watu ambao wanawatendea wengine mabaya mara nyingi yani hawana wakana wanaoyafanya, kwa sababu wao wamezoea tu kutenda tu uovu na watatafuta kila njia kuweza kujitetea, kwa sababu nafsi zao hawajajisamehe, hawajajifunza kusamehe, hawaoni makosa, hawaoni hatia yoyote ile, hawaoni ubaya wao, yani wako tu. Marafiki zangu, tujifunze kuwahudumia wengine kama Kristo alivyotuhudumia.
Amina.
Tujifunze kuwasamehe. Kwanza tujisamehe sisi wenyewe. Tuwe na uhakika ya vile tunavyofanya. Tuwe na uhakika. Nimalizie na kisa kile cha jana cha Maria na nani yule mwingine alikuwa anaitwa Lupe. Kumbe nyinyi ni wanafunzi wazuri. Sasa leo tutamuongeza mwingine anaitwa Rose. Haleluya.
Amen.
Lupe, nikumbushe, alikuwa na tabia ya mihemko na mzaha mwingi. Yaani anaweza kufanya mzaha hapa, anaambia wewe umevaa miwani hiyo eh? Wewe umevaa miwani hiyo. Hebu angalia miwani yako hiyo. Miwani kubwa. Kumbe hujui mimi naumia, wewe unanitania mimi naumia. Na tuliona walikosana jana mwenzake kwa sababu ya hiyo. Akamsababishia mwenzake kufeli mitihani Mariamu. Na hiyo ndio ilijenga machungu. Lakini Mariamu alikuwa na udhaifu wa kuongea kama mimi. By the way, mimi niseme kweli, mimi ni muongeaji, Mzaramu ni muongeaji mzuri. Mimi ni muongeaji mzuri sana. Sometimes kuongea sana pengine kumeniathiri. Lakini alikuwa msengenyaji, ila mimi sio msengenyaji. Hiyo hapana. Sina.
Na tabia hii ya usengenyaji ndiyo ambayo pia ilikuwa mbaya kwa Lupe. Unajua, baada ya Lupe kumkosea Mariamu, hasa juu ya ule usiku walipokuwa wanasoma, wakaanza kugombana, wakapigana, wakaachana kila mtu. Kesho asubuhi yake walikuwa na mtihani, wakaenda kufanya, Lupe akafeli, huyu naye akufaulu vizuri, grade za chini sio kawaida. Kila mmoja akawa na machungu. Respond ya Maria ilikuwa mbaya kwa yule ambaye alimkosea. Lupe aliandika barua ya kuomba msamaha, wakasameheana vizuri sana. Lakini Mariamu inaonyesha ya kuwa alikuwa hajajisamehe mwenyewe. Sio Mariamu tu, na Lupe walikuwa hawajajisamehe wao wenyewe, kwa sababu ilifikia mahali pamoja na kwamba waliombana msamaha walitoa msamaha kila mmoja, bado walikuwa wanaishi kwa hofu. Yale maisha yao ya kawaida, yale ya kawaida kabisa, walikuwa hawayaishi tena. Wakaanza kuishi yani wanaogopana, hata kuongea yani ni shida kila mmoja. Hata ule utani wao tu wa kawaida wa zamani. Unajua wanadamu tuna utani wa kawaida. Hakuna tena yale mawasiliano yale ya kawaida ya hofu hofu. Siku moja Mariamu katika kutafakari sana, ukweli alianza kujiona ni mkosaji zaidi. Akaanza kumwomba Mungu amsaidie ili aweze kuungama dhambi zake na kujisamehe na kumsamehe Lupe completely, ili waanze maisha yao hata yale ya zamani vizuri, ile social life. Lakini akakumbuka alikuwa akiziongea habari za Lupe kwa Rose, rafiki yake wa karibu mwingine, na huyu Rose alimchukia Lupe. Kwa hivyo kulikuwa na uadui hapa. Wote wangapi? Watatu. Rose akamshauri kwa undani sana Mariamu, akamwambia rudi kwa Lupe, nenda kaongee naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nenda mkaanze mambo upya. Na kwa kweli, kwa kifupi tu niseme, baada ya kukaa kuongea kwa pamoja, wakasameheana ile ya ukweli kabisa, sio ile ya hofu. Wakajisamehe wao wenyewe kwanza, alafu wakasameheana, wakaanza maisha yao upya, na kila mmoja akasema, ujue nikiwa nafanya hivi unishtue ili uwe unanisaidia ili nisivuke mipaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe unanisaidia tu, ukiniona nakwenda hivi nishike mkono, ukiniona nataka kuanguka na kutania sana kule kubaya, nisaidie ili twende mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo Biblia inafundisha, tusaidiane sisi kwa sisi, tubebeane mizigo.
Amen.
Wagalatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6. Hilo ndio fungu langu la mwisho kwa siku ya leo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, ndugu zangu, kama umepata sema amina. Ndugu zangu, mtu akafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Bwana asifiwe. Ila anasema ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. 2 sura aya 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Lakini main idea hapa, lazima tusaidiane katika safari hii ya mbinguni. Wapendwa, jioni ya leo tujifunze kujisamehe. Je, wewe ni mtu ambaye umeshindwa kabisa kusameheka? Inaweza ikawa hivyo kwa sababu una hofu, una mashaka, unaendelea kuishi kwa hatia, wakati Baba yako wa mbinguni amekwisha kusamehe, wakati Yesu amekwisha kusamehe, wakati tayari ulishatoa msamaha kwa mtu mwingine, unaendelea kuishi kwa hofu na mashaka.
Hebu hayo leo tuyafukuze kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tuanze maisha upya, tuweze kuwa viumbe vipya. Niliwaambia jana, wewe ni mwanadamu tu, usitegemee utaishi katika ukamilifu. Na hata ukitegemea mimi EMMANUEL Rajabu kuishi katika ukamilifu, hautaona madhaifu yangu na utashindwa kunisaidia. Mimi sio malaika, mimi mwanadamu. Bwana awaangazie nuru ya uso wake. Bwana awalinde, abarikie kazi za mikono yenu, abarikie familia zenu, abarikie na watoto wenu, abarikie kila mnachokitenda kwa ajili ya utukufu wa Bwana, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.